Timu ya Masasi One Online TV leo tumetembelea kwenye vijiwe vya bodaboda na nikualike uje usikize mambo mbalimbali kutoka kwa bodaboda ambao wanasaidia kwenye masuala ya usafirishaji. Na nipo hapa stendi katika miongoni mwa vijiwe ambavyo vipo hapa stendi. Kwa hiyo tunataka tuzungumze na bodaboda wa hapa watuelezee. Kuna swala kubwa la siku hizi bodaboda wengi sana kuchukuliwa pikipiki zao majira usiku. Nataka nizungumze kidogo nipate historia ya kijiwe hichi kwa ufupi, lakini pia watuambie, je, wao ni aina gani ya abiria ambao hawawachukui inapofika usiku ama mwisho wao kuchukua abiria ni muda gani? Mzee wangu habari.
Safi, mambo yakoje?
Salama, majina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Zawadi.
Upo kwa muda gani kwenye hichi kijiwe?
Na muda wa miaka kama 8 hivi.
Labda kwa historia fupi kijiwe chenu mpaka kuja hapa, tunaona vijiwe viko vingi. Ilianzaanzaje mpaka mkahamia hapa?
Sisi tulikuwa tunauza urembo hapa tulio wengi. Kwa hiyo baada ya kuachana na biashara ya urembo tukaamua kununua pikipiki, tukaamua kutega kijiwe hiki.
Kwa biashara ya pikipiki nalipa kuliko ya urembo.
Biashara ya pikipiki kwa kipindi cha mwanzo ilikuwa inalipa tofauti na sasa hivi.
Sasa mzee wangu, kuna vijana lakini sio vijana tu, bodaboda wengi kiufupi. Kuna matukio ya kuchukuliwa pikipiki, kuporwa pikipiki majira, hususan majira ya usiku. Labda kwa upande wako wewe binafsi, ni abiria wa aina yupi huwezi kumchukua inapofika usiku?
Abiria na yupi kuchagua?
Labda mwingine anasema na mimi sipendi kuchukua abiria wawili wawili kwa sababu wengine ndo wanakuwa hivyo na kuzuru. Labda kwa upande wako wewe, kwa matukio unavyosikia, labda abiria wa aina gani ambaye huwezi kumchukua inapofika majira ya usiku?
Abiria wale ambao wanataka kukodi pikipiki kwenda vijijini usiku. Huwa hao mimi siwezi kuwachukua. Kwa binafsi yangu mimi, sio wote.
Ndio.
Sio wote wanayechagua abiria. Kuna baadhi ya wengine abiria yoyote wanamhitaji waondoke naye.
Labda muda ambao unasema bana, huu ndo mwisho wangu mimi kupakia. Ikifika labda ikivuka kuanzia saa 2 sipakii.
Mimi mwisho wangu saa 6.
Brother, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Majina unaitwa nani?
Mimi jina langu Said Salum.
Said Salum. Labda brother, matukio haya ya bodaboda kuporwa vyombo vyao, labda kwa upande wako, na maana ushasikia kesi nyingi sana na hususan inakuwa majira ya usiku. Labda kwa upande wako, abiria wa aina gani huwezi kumchukua inapofika majira ya usiku?
Abiria wa namna kwamba kama abiria ambaye ana mashaka mashaka. Unaelewa?
Ndio.
Ina maana kama abiria mwingine ina maana anaweza kuambia anaenda sehemu afu sehemu yenyewe hapajui.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo matukio kama haya hapo, kama mtu hapajui anapoenda inakuwepo shida.
Labda kuna abiria ambao wanasema wanaweka dau kubwa sana. Unaweza mwambia tu, anaweza kwambia nipeleke Mkomaindo. Shule ya msingi Mkomaindo, lakini ukimwambia hata 5,000 anakuambia sawa twende. Labda huyo abiria wa namna hiyo wewe unamweka kwenye kundi gani?
Huyo ndo naweza nikamweka kwenye kundi hilo la wezi.
Kundi la wezi. Labda mwingine hajui tu sema ambayo anapoenda ni ameelekezwa tu kufika shule ya msingi Mkomaindo. Na bei umemtajia hajui umbali wa hiyo safari. Ukimwambia hiyo bei na akasema atakulipa, je, utamweka kwenye kundi la wezi naye?
Kama huyo, wow. Yaani kwamba iko vipi unajua?
Yeah.
Kuhusu abiria wa usiku ina maana huwezi kumfahamu kwamba huyu mwizi, huyu sio mwizi. Ina maana abiria anavyokuja mtu ambaye amepangana na wenzake huko huwezi kumfahamu kwa haraka. Ina maana hiyo ni yani kama tuna beti tu kwamba tuende turudi salama. Maana wengine unaweza kuwapeleka ukamtoza hela nyingi akakulipa na ukaenda salama na ukarudi salama. Ila wengine ndo wako kama hivyo.
Bana, mambo vipi bro?
Dua ishu nini?
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Blaza, kuna matukio mengi sana bodaboda kuchukuliwa pikipiki zao inapofika hususan takwimu inaonyesha majira ya usiku.
Yeah. Yeah.
Labda kwa upande wako ni muda gani mwisho wako kupakia abiria?
Mwisho wangu saa 12, saa 1 niko nyumbani.
Saa 1 uko nyumbani.
Yeah.
Labda kuna wale ambao wanakuwa wanapata lindo wale.
Yeah.
Labda uwazungumzie kwa upande wao una kipi cha kuwashauri, labda aina ya abiria, lakini pia mazingira ya mwisho kwenda kuchukua abiria, labda mimi sitaki abiria nitoe nje ya mji au mazingira ambapo kuna ukimya sana. Una kipi cha kuambia?
Yaani kwamba abiria umtoe nje, usimtoe nje.
Ya mji.
Akiamua kufanya jambo anafanya. Sawa?
Ndio.
Ushauri wangu mimi wafanye, kuna muda wa kufanya kazi. Umeelewa?
Ndio.
Wewe unaamka saa 12, sawa? Asubuhi unafanya kazi. Sawa?
Ndio.
Unafanya kazi mpaka saa 12 jioni. Umepata hujapata?
Nimepata.
Kama hujapata inabidi ukapumzike, kesho sipo.
Ndio.
Utafanya kazi.
Yeah.
Ukipata.
Pia niko na kaka zangu pia bajaji. Matukio nao kwa upande wako tumesikia hadi guta muda mwingine wanaenda watu wanaenda wanaiba. Kaka, habari yako? Majina unaitwa nani pia?
Majina naitwa Edgar Idano.
Yeah, majina unaitwa nani msema?
Edgar Idano.
Labda abiria wa aina gani huwezi kumchukua inapofika majira ya usiku?
Inategemea, ujue kuibiwa unaweza kuibiwa muda wowote, sio usiku tu. Kuibiwa unaweza kuibiwa muda wowote, ni cha msingi ni kutembea na tahadhari.
Labda unawezaje kumgundua mtu kwamba huyu mazingira yake sio mazuri, kwamba nijikinge kihivi?
Kugundua kwamba huyu mtu mazingira yake sio mazuri inategemea na mwenyewe maelezo yake anayotoa.
Ndio.
Example, mtu anaweza kukuambia saa 6 usiku, anakuambia nataka unipeleke labda Mtandi, alafu anakupeleka maeneo ya porini, lazima ustuke na wewe mwenyewe akili yako inabidi ifanye kazi. Lakini kama mtu amekuambia nipeleke Masasi Mbovu saa 2 usiku, lazima unampeleka sababu unajua Masasi Mbovu ni barabarani. Kwa hiyo unampeleka, unamwacha, unarudi. Lakini mtu anakupa maelekezo anakuambia nipeleke kule makaburini juu kule, na unampeleka.
Niko pia na kaka yangu hapa. Bro, majina unaitwa nani?
Naitwa Christopher Nyoni.
Tunapofika majira ya usiku, labda ni abiria wa aina gani huwezi kumchukua na mwisho wako kuchukua abiria ni saa ngapi?
Yaani mimi abiria namwangalia na abiria mwenyewe jinsi alivyo. Kama nikiona abiria wako wawili alafu midume tupo alafu sielewelewi vizuri, kwanza nauliza wanakoenda. Sawa?
Ndio.
Wakisha nijibu na naangalia na usalama, je, ninakoenda naweza nikajitetea vipi kutokana na muda ule. Kama inawezekana kwenda naweza nikaenda, lakini nikiona nikitilia mashaka siendi.
Labda abiria akitaka kukutoa nje ya mji au mazingira ambayo kuna asili ya vichaka vichaka hivi, unaweza ukaenda usiku?
Usiku mimi hapana, siwezi kwenda. Kwanza mimi giza tu likishaingia tu sina morali na kazi tena. Narudi nyumbani.
Bwana, asante sana.
Poa.
Wanaporwa usiku vyombo vyao, wanatoka, labda abiria anamwambia nipeleke Mkadaenda, lakini akifika kule anakujua ananyang'anywa pikipiki. Kesi kama hizi zimekuwa nyingi sana.
Nafikiri kwamba lazima niseme kwamba unavyokuwa katika shughuli zako, kama unajua kabisa kwamba mimi ni bodaboda, sawa, kazi yangu ni bodaboda, unatakiwa ufahamu inapofika saa 3 saa 4 anakuja mtu anakuambia nipeleke Mkadaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anapokuambia nipeleke Mkadaenda, wewe umfahamu, sawa, umfahamu, sawa, kwamba huyu mimi simfahamu.
Ndio.
Je, usiku ananiambia nimpeleke, labda nimpeleke Mkadaenda au Mkalango, sawa, mtu ambaye umfahamu, sawa, hilo bado ni tatizo, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini endapo kama mtu anaokuja unamfahamu kwamba huyu namfahamu ni fulani, anataka nipeleke Mkadaenda, unaweza kumpeleka. Lakini mtu unavyomuona, unamuona mtu umjui na umfahamu, unampelekaje Mkadaenda? Ndio unavyoenda kule sasa.
Yeah.
Unavyoenda kule tena unamkuta na mwingine panga, nondo, wamekunyang'anya.
Lakini je, mtu ambaye anakufahamu hawezi kukufanyia unyama?
Hapana, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza unakuwa unajiamini, hata kama ni saa 5 ya usiku, sawa, uko na bodaboda, msimamishe, bwana vipi fresh, bwana mimi naenda sehemu fulani rest, sawa, bila abidi kabisa, anajua kabisa huyu mimi.
Ndio. Ndio. Naam, tupo hapa stendi, lakini pia niko na Shangwe dereva bajaji maarufu hivyo. Huyu pia ni kiongozi wa madereva bodaboda hapa stendi. Labda kwa wadhifa wako jitambulishe majina na utambulishe pia wadhifa wako. Kuna masuala machache ambayo tunataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la madereva usafirishaji bodaboda hususan.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Shangwe Omari Manzi, ila maarufu sana naitwa Shangwe dereva bajaji Masasi. Mimi ni kiongozi wa madereva bajaji, guta pamoja na bodaboda hapa Masasi. Hususan kituo cha mabasi hapa Masasi.
Ndio. Labda kuna hizi changamoto za vijana wengi siku hizi kuporwa vyombo vyao, labda una kipi cha kuzungumza?
Ni kweli hiyo changamoto ipo na nina ushahidi mpaka jana kuna mtu mmoja tena akaibiwa pikipiki hizi maarufu wanaita wenyewe mninga au jue.
Ndio.
Ni kweli hilo zoezi limerudi tena upya kwa sababu hapa katikati hali kidogo kama ilitulia hivi, lakini sasa hivi bado hali imekuwa ni changamoto sana kwa ndugu zetu, hasa hawa madereva bodaboda. Kwa sisi madereva bajaji pamoja na guta, changamoto hii ya kuibiwa au kuporwa pikipiki nani guta au bajaji hiyo haipo, ila bodaboda ndo wana changamoto hiyo.
Na labda kwa upande wako kama kiongozi, mshawahi kukaa mkaandaa misingi ya kusema hii tujilinde, kwa sababu hatuwezi kutembea na askari usiku mzima kama napeleka abiria labda sehemu fulani niende na askari kwa ajili ya kukulinda. Kama bodaboda, kama kiongozi, mshawahi kukaa mkatengeneza mipango mkakati ya kuweza kujilinda nyewe wenyewe?
Kiukweli kabisa bila kumung'unya maneno au kupepesa mdomo, kikweli bado hatujakaa kukaa kama chama cha madereva bodaboda kwa hapa stendi bado hatujakaa, ila tuna mchakato huo kwa sababu hali imekuwa ni tete sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama kiongozi nimesha organize na viongozi wenzangu na tukamwomba Mheshimiwa DTO mkuu wa usalama barabarani hapa halmashauri ya mji Masasi. Kwa hiyo tumemuomba hivyo tukae kama kamati tujue tunafanyaje, tunajilindaje au tunachukua tahadhari gani kwa ajili ya hii changamoto ya kuporwa au kuibiwa pikipiki.
Naam, labda kwa matukio ambayo yanaendelea hususan yanakuwa usiku sana. Kwa upande wako wewe, labda ni muda upi mwisho kuchukua abiria, lakini pia ni abiria wa aina gani huwezi kumchukua anapofika majira ya usiku?
Kwa sisi hapa tulivyokajadili kabla ya kukaa na wenzangu, tulisema mwisho iwe saa 2. Saa 2 kidogo itakuwa muda mwafaka wa kumaliza shughuli zetu. Labda hatokei mtu ambaye unamfahamu vizuri sana, yaani unamfahamu vizuri hata nyumbani kwake au familia yake, akiomba usafiri unaweza ukampa, lakini mtu ambaye haumfahamu kabisa, hiyo iwe changamoto kwamba tusiende sehemu ambayo ni mbali na halmashauri ya mji, au la basi twende bodaboda kuanzia 2 au 3, tunamsindikiza yule bodaboda mmoja. Hata kama anatoa pesa ambayo pungufu, tutagawana hiyo hiyo kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto ya kuporwa au kuibiwa.